Tarehe 19 mwezi wa 4 2026, Jumapili. Wadogo zangu wawili na mamangu waliishia kanisani, kabaki mimi na baba yangu. Nikaamka asubuhi nikaenda kupika chai na yeye akaamka, akasema nimletee chai, nikamletea. Nilivyomletea, alivyomaliza kunywa chai akawasha TV, akaniita nikae kwenye kochi.
Kwa hiyo ulikuwa wewe na baba peke yake?
Eh.
Ndugu zako walikuwa wapi umesema?
Kanisani. Alivyoniita nikakaa kwenye kochi, akazima TV, akaenda chooni, akakojoa, akaja akafunga mlango.
Alivyofunga mlango
Akaniforce kuvua nguo, nikavua na yeye akavua nguo.
Hapo hapo sebuleni?
Eh, akanifanyia.
Ehe, baada ya hapo alivyokufanyia ikawaje?
Alivyomaliza akanipa hela.
Shilingi ngapi?
500. Akaniambia nikanunue biskuti, nikanunua, nikaenda kulala na yeye akaenda kulala.
Ilikuwa ni asubuhi ya saa ngapi?
Saa 3 ndo wadogo zangu wakaja wakanikuta nimelala.
Wadogo zako walienda kanisani saa ngapi wakarudi saa ngapi?
Walienda saa 1 wakarudi saa 3. Yeye ndo akanikuta nimelala.
Na wewe kwa nini siku hiyo haukwenda kanisani?
Nilichelewa kuamka.
Ulivyoenda kulala ikawaje sasa? Maisha yakaendaje baada ya yeye kukufanyia baba?
Nikajisikia vibaya, ndo Jumamosi ndo nikaenda kumwambia mama.
Na wewe mama ulimwambia tarehe ngapi?
Tarehe 24.
Kwa nini ulichelewa kumwambia?
Baba alisema nisimwambie mtu yoyote hata mama.
Ukimwambia angekufanya nini?
Angenipiga.
Wewe tarehe 19 akakufanyia, tarehe 24 ndio ukamwambia mama. Ulimwambia kwenye mazingira gani?
Alikuwepo mwenyewe. Mama alikuwepo mwenyewe ofisini ndo nikamwambia. Nilivyomwambia ndo baba akasikia hizo taarifa. Ndo baba akasema akakataa.
Baba akakataa.
Eh.
Ehe, na mlivyokwenda kule polisi ikawaje?
Polisi walinioji. Baada ya kunioji wakanipeleka kituoni.
Kituo cha nini?
Cha watoto.
Kwa sasa hivi hauishi nyumbani?
Eh.
Unaishi wapi?
Kituoni.
Kwa nini unaishi huko?
Kwa sababu usalama.
Kwa nini unaogopa na kati hilo jambo umeshamwambia mama, umeshamwambia polisi?
Baba akirudi nyumbani ataweza kunipiga.
Baada ya kwenda polisi, mwisho wa siku ukapelekwa kituo cha watoto.
Eh.
Na wadogo zako wengine wako wapi?
Wako nyumbani.
Kwa nini baba aliamua kukufanyia hivyo?
Kila siku alikuwa ananunulia tu biskuti, ananipa mfuko, ananiambia hivi kuna kitu nimeleta, ananiambia nikule mwenyewe. Na naenda mimi naenda chumbani nakula na wadogo zangu wawili. Eh.
Kwa hiyo wakati akikupa ulikuwa unajua tu kama ni upendo wa baba?
Eh.
Kitendo kimekuumiza kwa kiasi gani? Maana unaishi kituo cha kulelea watoto sasa.
Kimeniumiza sana.
Serikali ifanyeje?
Naomba serikali ichukue hatua dhidi ya baba, sababu huko polisi aliyokamatwa ametoa rushwa. Sasa hivi hakuna chochote kinachoendelea. Na sasa naishi kituo cha kulelea watoto, wakati na baba, wakati na mama.
Kwani baba anafanya kazi gani?
Daktari. Naomba Waziri Gorosu Gwajima anisaidie, kwa sababu hadi sasa hivi ninaogopa baba yangu atanifanyia kitu kibaya.
Mimi ni mama mzazi wa mtoto huyu. Nimepata hilo tatizo, nililigundua tarehe 24, lakini mtoto alifanyiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2026. Basi ndo nilipoligundua tarehe 24, nikawa namuuliza mume wangu, akakataa katu katu. Nikamuuliza tena Jumapili akakataa, nikamuuliza Jumatatu akakataa, nikamuuliza Jumanne akakataa. Nikaamua kuchukua maamuzi siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi wa 4, nikaenda polisi.
Kabla kwenda polisi, ulifanya uchunguzi gani kujua kwamba mtoto ameingiliwa?
Alikuja pale nikamwambia avue nguo zake za chini, maana alikuwa amevaa track siku hiyo, siku ya Jumamosi. Kwa hiyo akavua nguo zake na nguo za ndani.
Nikamkagua, nikakuta hali sio nzuri. Kwanza kulikuwa na harufu inatoka, alafu kuna maji maji kwa sababu alikuwa na maumivu, na pili kwa sababu nadhani ni mtoto, kwa hiyo akawa anaogopa kujisafisha, kwa akawa anabana miguu. Nikamwambia hapana, usibane. Nikawa nimemsafisha vizuri, nikamfuta na tishu. Baadaye nikamwambia vae nguo zake, akavaa, tukakaa, ndo nikaanza kumhoji. Mara ya kwanza alikataa kabisa kusema. Kwa hiyo nikabidi nitumie nguvu ya ziada, nikaanza kumfinya kwenye mapaja, baadaye nikampiga makofi mawili ya nguvu, ndo akawa anasema tu ba, hamalizii. Nikamwambia ba ndo nini? Ananyamaza sana, lia kwa uchungu. Baadaye nikachukua kama sindano kumtishia, kama kumchoma kwenye mapaja, nikamwambia usiponiambia na kuchoma na hii sindano. Ndo akabidi akaniambia tena, akarudia ba. Akasema ba, akalia kwa uchungu. Nikamwambia naomba uniambie sasa, ukisema tu ba mimi nitakusaidiaje? Nikamwambia naenda kuleta fimbo nyumbani leo nitakucharaza. Ndo akaniambia mama, usiende kuleta fimbo, naomba nakuambia. Ndo akaanza kunieleza ni baba amefanya hichi kitendo siku hiyo Jumapili tarehe 19 ulivyoondoka saa 3 kwenda kanisani. Maana wote tulikuwa tumeondoka kwenda kanisani, akabaki yeye na babake. Kwa hiyo baba akasema, baba akamuita, alikuwa amepumzika chumbani kwake kwao kule kwa watoto, akamuita akamwambia kaa hapa kwenye kochi, akakaa. Baba akaenda uani, alivyorudi akarudishia mlango wa sebleni, akazima TV, akasema akamvua sketi na nguo za ndani, akamfosi, akamfanya tabia mbaya. Ndio
Haya mazingira sasa, mtoto aliishi katika hali gani kabla haujaenda polisi?
mtoto alikuwa hana amani kabla ya mimi kugundua. Nilikuwa nikimwangalia asubuhi anaangalia chini, alafu hana amani. Nikanasema kwani mtoto hana amani? Kwa mimi sasa nikaanza kuomba kwa ajili yake. Namwambia Mungu nifunulie, huyu mtoto ana shida gani, mbona hana amani? Ndio siku hiyo sasa kufika Jumamosi Mungu akanisaidia. Sasa kufika saa 3 mimi nalia tu Jumamosi hiyo saa ya tarehe 24. Ndio nikaa nimempigia mwalimu wake wa darasa simu, nikamwambia hebu ongea na mtoto ana shida gani? Mbona mimi nakosa amani huku? Akaongea naye, mwanangu hakumwambia chochote. Baada ya muda akanirudia yule mwalimu akaniambia mbona mtoto ana shida? Wewe tu unaogopa mama. Nikamwambia haya. Kwa alivyokuja jioni sasa saa 12, kwa sababu mimi tayari nilikuwa na hofu na mashaka, ndio nikamwambia naomba vua nguo nikukague. Nikamkagua ndio nikakuta hali iko hivyo.
Na baba yake huyu mtoto anafanya kazi gani?
Babake ni daktari. Daktari tu wanadamu anatibu.
Anafanya nani wapi?
Kituo cha Ngarenaro. Ndio. Ndio anafanya kazi hapo.
Hapa Arusha.
Ndio hapa Arusha. Ngarenaro, kituo cha Ngarenaro cha jiji.
Ulienda kituo gani cha polisi na hatua gani mchakato mpaka palipofikia sasa?
Nilienda kituo cha Central, nikapokelewa vizuri, wakanihudumia, nikajieleza, wakanikatia RB, nikaenda hospitali ya Mount Meru. Mchakato ukaendelea, kulikuwa pia na polisi kule. Kwa mchakato ukaendelea, mtoto akapimwa na vipimo vikaonekana kweli amefanyiwa hicho kitendo. Baada ya hapo nikarudi tena polisi, nikafungua kesi, ndo tukaenda tukamkamata sasa baba yake na huyu binti. Lakini mtoto saa hiyo tumeshampeleka Amani Center, maana hataki nyumbani. Ndio.
Wewe uko unaishi wapi na mpaka sasa hivi kesi inaendeleaje?
Sisi tunaishi Ngusero, mtaa wa Lolovono. Mchakato wa kesi mpaka sasa hivi kuna namna kama kuna mzunguko, kwa sababu kwanza tulienda tarehe 29, alikuja akakamatwa tarehe 29 jioni saa 1 akapelekwa polisi kituo cha Central sasa. Alafu tarehe 30 mchana akahamishwa akapelekwa Murieti, wakasema sisi ni watu tunaishi kule Ngusero, kwa hiyo kituo chetu ni cha Murieti. Kwa hiyo akahamishwa akapelekwa Murieti. Tarehe 1 nikapigiwa simu niende na mtoto. Kwa hiyo nikamchukua mtoto kituoni Amani Center, nikaenda naye kule Murieti polisi. Nilivyoenda mtoto akawa anahojiwa na baba na yeye yuko kule ndani. Lakini tulivyomaliza hapo, baadaye jioni wakaja nyumbani wakakagua eneo la tukio. Kabla ya kukagua eneo la tukio, mtoto mimi nilikuwa sijui kama baba yuko kwenye gari la polisi. Nikaingia Na baada ya hapo kuingia mimi mtoto naye ile kumuona babake akakimbia, tukamkimbiza na afande tukamkamata. Akasema siwezi kuingia kwenye hilo gari, baba yupo analia. Nikambembeleza mimi nikamwambia maafande, basi mimi naomba niende na pikipiki na mtoto wangu, alafu kwa sababu mko na bosi, bosi atawaelekeza nyumbani. Wakajadiliana maafande haraka haraka pale, wakasema hapana, wakamshusha mzee wakamrudisha ndani, si tukapanda kwenye gari tukaja nyumbani. Mtoto akaonyesha eneo lililofanyiwa ukatili.
Nini kinaendelea sasa? Mashaka yako wapi? Na alikamatwa baba au yuko nje?
Baba alikamatwa, lakini hiyo tarehe 1 ya Ijumaa ambayo tulikuja nyumbani tukaangalia pale, wakasema tunamtoa kwa dhamana, anaruhusiwa kutolewa kwa dhamana. Nikasema mbona hii kesi waga haina dhamana? Wakaniambia hapana, ana haki ya kupata dhamana. Kwa hiyo nadhani kwenye saa mbili mbili, sina uhakika ni saa ngapi, lakini ni jioni. Walimtoa akaenda kule chini maeneo kwa Morombo, akakaa kule kwa rafiki yake.
Nyie mashaka yenu ni nini? Polisi wanawatendea haki kwenye hili ama kuna namna ambavyo na nyie mnahisi haki haitendeki?
Kuna namna tunahisi haki haitendeki kwa sababu mpaka leo hii kesi haijaenda mahakamani, na kinachoendelea sipewi sana upana, naambiwa tu wewe ngoja mama, tumeshapeleka kwa mwanasheria wa serikali, inafanyiwa mchakato, utaitwa. Kwa hiyo kuna namna kama kuna mzunguko fulani hivi. Kwa hiyo ndio tuko hapo, lakini nyumbani hatuishi kwa amani. Nina mwanangu wa tatu ambaye yuko darasa la 4, ninabidi nimeenda kumhifadhi kwingine, kwa hiyo anatokea kwingine kwenda shule, na mimi ndo natangatanga na tafuta pa kujihifadhi, mara leo huku mara vile kule. Kwa nyumbani hakuna mtu anayelala. Mwanangu huyu mwingine ndo huyu yuko Amani Center.
Kwa nini hakuna anayelala wakati nyumbani nyumba ipo?
Nyumba ipo, lakini tumepata mashaka makubwa kwa sababu huyu mtuhumiwa yuko nje, hatujui sasa inakuwaje, na kesi haiendi mahakamani, ni kuna tu mvutano mvutano hapo katikati.
Labda alionyesha dalili zozote za kumwingilia mtoto?
Kuna dalili ndio nishaziona, nikawa nimemkemea. Anakuwa anamuita sana mtoto, alafu kuna upendo unaokuwa umezidi, sio wa kawaida. Nikawa namwambia acha kumuita mtoto hivyo, na watoto nao watatu, lakini huyu tu namuita, mbona mimi sipendi? Akasema ni mtoto wangu wa kike, kwa nini ananiwekea mipaka? Nikamwambia hapana, mimi sipendi.
Mtoto peke yake wa kike?
Ndio mtoto wa pekee wa kike. Tuna watoto watatu, lakini wawili ni wa kiume, huyu ndio wa kike tu. Naomba serikali nisaidie, hasa mama yetu Dr. Gwajima waziri anisaidie katika hili, maana niko kwenye msongo mkubwa wa mawazo. Tumechanganyikiwa kama familia sasa, hatulali nyumbani na hatujui hatima yetu itakuwaje.
Maana mtoto anaishi sasa kwenye kituo cha kulelea watoto.
Ndio mwanangu huyu anaishi kwenye kituo cha kulelea watoto, na hata nikijaribu kuongea naye kwamba nikufanyie mpango nikutoe nikurudishe nyumbani, ananiambia hapana, mimi hapana, niache tu mama pale.
Huko alipelekwa na ustawi wa jamii huko?
Alipelekwa na polisi wa Sento baada ya kumhoji mtoto akawa anasema hataki kurudi nyumbani. Kwa hiyo akaamua kumsaidia kwa njia hiyo.